Ndo festival ya kwanza hii, sijakuona zote, si ndio?
Yeah, 2023, yes, ndo festival yangu ya kwanza.
Kwema, lakini mambo anasemaje?
Kwema. Poa poa.
Umekuwa unasafiri sana, unasafiri sana, ni kiukweli nikupongeze kwa kazi ambayo unaifanya, hongera sana.
Asante sana.
Okay, kwa kwanza, kwa ambaye labda hajui shabiki yako, kuna ambao pengine pia hawana simu, labda wanakusikia tu hawaoni kazi zako, labda safari zako. Kwa nini pengine hatujakuona Mtwara, Songea, Iringa na sehemu zote, tumekuona Arusha kwa mara ya kwanza?
Sababu ni nyepesi tu, ni kwa sababu nilikuwa na tour ambayo inahusiana na Dance Europe ambayo nilipanga before kujua ratiba ya Wasafi Festival. So ratiba ya Wasafi Festival nilijua baada ya kuwa nishapanga tour. Kwa hiyo nikaenda kufanya tour kwa sababu tayari nilikuwa nishakubaliana na makubaliano na watu ambao naenda kufanya tour nao, na pia visa yangu ilikuwa inaniruhusu kwa muda huo only. Yeah.
Kuna ambao waliamini kwa sababu tulizoea kuona kwenye shows lazima utakuwepo Zuchu akiperform na vitu kama hivyo, lakini kuanzia Mtwara hatuja kuona. Kuna ambao walihisi labda sasa hivi Angel na Zuchu labda hawafanyi kazi pamoja. Una lipi la kuwajibu hao ambao walikuwa nadhani hivyo?
Kila mtu ana perspective yake. Unajua watu wanakuwaga wana judge tu picha wanaoiona, hawajui vitu vingi. Ndo hii ndo maana halisi ya kusema usijaji kitu ambacho haukijui. So hizi ni kwamba hamna shida yoyote. Ni kwamba tu mimi nilikuwa na ratiba ambayo ilikuwepo imejitokeza kabla ya Wasafi Festival. Kwa hiyo sasa hivi ratiba yangu imeisha, niko.
Wakasema Angel ni kashakuwa mkubwa international, hawezi kucheza kwa Zuchu.
Na sio kweli, bado mimi ni dancer, tunategemeana dancers na wasanii tunategemeana in a way of dancers nowadays tuna promote kwenye show tunahitajika, so sio, sidhani kama mimi ni mkubwa kumshinda Zuchu. Hapana, bado namtegemea na bado yeye ananihitaji kwenye performance zake.
Sawa, tuambie kwa sababu kuna baadhi ya watu ilikuwa ni ngumu kuamini inawezekana siku moja dancer kutoka Tanzania kuwa na tour Marekani, Ulaya na sehemu kama hizo. Tumezoea kuona wasanii tu, lakini leo Angel anakwenda huko. Una lipi la kutuambia na pengine hiyo umeipataje Angel?
Hakuna kitu ambacho kinashindikana, so mimi ningeweza kuambia tu watu wajaribu, kwa sababu hii tu mimi sikuambiwa, sikupewa sponsorship na mtu yoyote, sikuambiwa, kuandaliwa na mtu yoyote. Ni kitu ambacho mimi mwenyewe nilitamani kukifanya na kimefanikiwa, so wasiogope, kila kitu ni rahisi sana, sio wasanii tu bali hata dancers wanaweza wakafanya tours zao.
Wadogo zako ambao wanakutazama, kwa sababu ukisema ni rahisi sana hapo umesema tu, lakini kuipata hiyo tour Angel sio jambo rahisi.
Yeah, of course, kwenye urahisi kuna hard work pia.
Ufanyaje?
Hakuna kitu kinachokuja kirahisi. Kwa hiyo niliput work huko nyuma mpaka watu wanaamini, wanakupatia booking zao, uweze ukafundisha wanafunzi wao. So ni kitu ambacho nimewaaminisha from way back, because mimi nimeanza kucheza 8 years now, so hard works zilikuwepo huko, lakini ukitaka kufanya kitu sio rahisi, but kinawezekana, kila kitu kinawezekana.
Kwa asiyejua tuambie Ulaya ulikwenda wapi na wapi na majukumu yako makubwa yalikuwa ni yapi kwenye hizo sehemu?
Nilienda kwanza Norway, Germany, Spain, nikaenda Finland, Sweden pamoja na wapi? Mbona kama nimesahau nchi moja. Zilikuwa sita. Norway, Germany, Finland, Sweden, Spain and France, Paris. So nilienda na Paris pia kufanya, na nilikuwa nafanya nafundisha. Lakini Norway pia niliweza kuperform kwenye baadhi ya show na msanii wa kule ambaye ni underground from Norway. So Norway ndo nilipata show, lakini nchi nyingine zote nilikuwa naenda kwa ajili ya kufundisha dance. Yeah.
So ulikwenda kama mwalimu
Yeah, nilienda kama mwalimu.
kubwa sana.
Yeah.
Niambie mapokeo yalikuwaje kwa wanafunzi wako? Kule ni sehemu ngeni unajua eh? Wewe ni mgeni kule. Mwalimu mgeni kwenda sehemu ile kufundisha nini? Niambie wanafunzi walipokeaje na mpaka unaondoka wanafunzi wako wakoje?
Kikubwa feedback ilikuwa nzuri kama watu ambao walikuwa wanaona nilivyokuwa nina share, feedback ilikuwa nzuri. Wanafunzi wangu walikuwa wana enjoy sana kwa sababu walikuwa na experience kitu kipya ambacho hawajawahi ku experience, let's say Singeli, kwa sababu hata kama nilikuwa nafanya kitu ambacho ni common kwa Afro dance, lakini pia nilikuwa napatia taste of Singeli, so wao walikuwa wana enjoy pia zaidi kitu kipya. And then demand pia ya kurudi next year imekuja, nimepata demand pia ya kurudi next year kufundisha tena.
Unajua ni kubwa sana hii kwa sababu sikuona watu wengi wakiizungumza. Unajua ni kubwa sana kutoka Tanzania kwenda kufundisha Kucheza nchi za watu ni kubwa sana hii. Kwa namna fulani ilikuwa inakuumiza kuona nafanya jambo kubwa huku nje, lakini nyumbani kama hawazungumzi sana, eh?
To be honest, mimi waga sometimes napenda kufanya vitu vyangu low key. Like as long as napata clients, as long as mafans wangu kila siku naendelea kuongeza watu muhimu kwenye career yangu. Hicho ndio kitu ambacho nina focus sana. Sometimes kuwa kwenye spotlight ni kitu ambacho mimi I'm like, But so far mbona mapokeo sio kama ndio hiyo, yani like nilikuwa na trend, no, but watu walikuwa wanaona, walikuwa wana appreciate. Yeah, but yeah, maybe next time natamani iwe kubwa zaidi, but mi sijaona kitu kilichoharibika. I was happy kwa waliokiona wakanisifia. I was happy, kila kitu kwangu kilikuwa sawa. And mi sijawahi kufanya kwa ajili ya kutaka mtu fulani anisifie. Nafanya for myself, nafanya for my own career. That's it. Yeah.
Umekaa muda gani?
2 months. Yeah.
Okay. Tunaona sasa hivi unatoka nje unafundisha, umeona huko nyumbani pia unacheza kwa baadhi ya wasanii. Niambie target yako hasa kwa ukubwa ni nini? Ni kufungua shule labda kubwa kabisa, kuchukua wanafunzi kutoka Kenya, Uganda, wapi, au unalenga hasa nini?
Of course target ya kufungua shule ni target ya kila dancer, sikwambie mtu. Kila dancer ana wish kuwa na shule ambayo atakuwa anafundisha. So hiyo ni open target kwa kila mtu. Mi yes natamani, but pia natamani kufanya vitu vingi zaidi kwenye industry ya dancing, sio tu kufungua shule, kuwa na let's say agency ambayo itakuwa inawasaidia kumanage talent za dancers, because I know sio tunakosa knowledge sana sana. Vipaji ni vingi, lakini tunakosa jinsi gani ya kuvilea vipaji vyetu ama kujikuza zaidi. So hayo ndo maombi yangu zaidi.
Sawa, mimi ningependa kujua hili jambo. Najua hii ni kazi, lakini pia unapokuwa jukwani na Zuchu kwenye kuperform ni kazi, lazima mlipane. Sasa hivi Angel tunaona move zako, unakuwa nje kufundisha, umekuwa mkubwa tofauti na mwanzo. Ningependa kujua kile ambacho pengine Zuchu alikuwa anakulipa siku ya kwanza mnafanya kazi ni sawa na leo ambacho ilivyo, au pengine kidogo dau limeongezeka kulingana na ukubwa ambao uko nao na kazi ambazo pengine unafanya kwa sasa?
Niseme kitu ambacho watu wengi ambao hawajui, Zuchu ni mmoja msanii ambaye alinifanya niwe najifikiria value yangu. I remember kulikuwa kuna incident nisingetaka kuiongelea kidogo, but ni mtu ambaye aliniambia you have to value yourself way back like 2 years ago, kipindi tu nimeanza kufanya naye kazi. So Zuchu ni mtu ambaye anajua kumupgrade mtu, anajua thamani ya mtu, anajua mtu anapokuwa, anajua value ya mtu. Sababu I feel like yeye ni msanii pia, na yeye anapoongeza value yake pia, na ni kitu ambacho waga anatuambia sisi dancers wake pia. Ninapokuwa mimi kama msanii nahitaji timu yangu pia ikue. So nisingependa kwenye timu yangu nione mtu ambaye yuko lele mama. So far ningependa watu wajue Zuchu ni mtu ambaye nimefanya naye kazi na ni anajua kweli jinsi gani tunahitaji kujipa value sisi na anajua how to kuwapa value watu wake. No, maswala lazima tulipe, hamna mtu ambaye anafanya kazi bure. Ninapomaanisha value, like, anajua value ya mtu.
Aha, hapo nimekuelewa.
Anajua value ya mtu. Ndio maana nikasema kuna incidents ambayo ilitokea alinifanya mimi nitambue value yangu at that time, pengine nilikuwa sina uelewa zaidi. So ndio maana nikasema Zuchu ni mtu ambaye anajua kuvalue watu wake, anajua mtu na ukubwa wake, anajua jinsi gani anamlipa mtu fulani, anajua jinsi gani anamlipa.
So inawezekana Angel kawa ni dancer ambaye unapokea mkwanja mrefu sana kibongobongo.
I don't know kwa sababu sijui, siwezi kusema hivyo kwa sababu mimi sijui mishahara ya watu. You get?
Tunaona unaweza kawa unaangalia da, mimi nachukua 20 milioni, ukiangalia wadogo zangu nani anaweza kafuta hii?
Hapana, kusema kweli sijui, nisije nikaongelea watu lakini watu wakawa wanalipwa zaidi na mimi. So mimi nina malipo yangu na watu wana malipo yao. Yeah.
Okay. Kuna wakati tunasikia mtu kama Chibu anakuambia show yake labda si chini ya milioni 100, umeona 200. Marioo kuna wakati pia alisema dau lake Kusa. Kwako wewe labda kiasi cha chini kabisa ambacho msanii anaweza ukamfikiria mkafanya kazi ni kiasi gani?
Bana, mimi sitaki. Mimi kusema kweli, sometimes yes, as you said, kuna baadhi ya wasanii, kwa sababu mimi nafanya kazi na wasanii tofauti tofauti. Kuna baadhi ya wasanii unaangalia, bwana huyu ni underground, ana project nzuri ambayo unaona ukitia nguvu kwenye project yake inaweza ikaenda. So sio kila mtu ninayemcharge the same. Sio kila mtu ambaye namcharge, kwa sababu kuna Diamond Platnumz lakini kuna underground ametoka leo. Sio wote watakuwa naweza kulipa sawa. But mi pia nina standards zangu ambazo nisingependa kuziongelea pia.
Ila inabidi wajipange, sio kinyonge.
Of course lazima unipe ambacho mimi siwezi kufanya kazi sipo comfortable. Nitakachokwambia nahitaji kulipa kitu fulani, inabidi urespect. Kama huwezi kurespect, mimi siwezi kufanya kazi na wewe. Because mimi inabidi niwe comfortable na kufanya kazi. Sometimes hata mazingira ya kufanya kazi pia kama hayaridhishi na kitu ambacho mimi ninachotaka na maybe brand yangu, na haki ya kusema hapana. Na haki ya kusema siwezi kufanya kazi. So ninapokuambia price yangu inabidi u accept or else.
Na kwa sasa ukiangalia bidada huyu ni mwalimu sasa uko nje, kisha piga matua Ulaya, ndio mama wanaogopa kabisa kuja yani.
Hapana, mimi ni mtu mwelewa sana.
Unajua vitu unakiona kwamba sasa hivi hii brand ishakuwa kubwa Angel. So swala uelewa, brand imekuwa ni kubwa, kwa hiyo lazima wajipange.
Of course, yeah. Mimi ninapokuwa lazima nikue, yeah, like it's normal. Msanii anapokuwa si anaongeza price. Na mimi ninapokuwa lazima niongeze price.
Sawa. Wewe ni miongoni mwa watu ambao hii kazi yenu mmeipa thamani sana. Tunaona sasa hivi baadhi ya watu wameanza kuamini kwenye kucheza, unajua eh? Ni vitu gani vinakuboa pengine kwa baadhi ya wadogo zako ambao ni madensa, unaona kabisa bwana, hivi vitu vinafanyika kwa sisi kwenye kazi yetu vinatuharibia mpaka watu wengine kuamini hii kazi pengine ni kazi fulani ya hovyo hivi. Mambo gani ambayo pengine kama dada yanakukata sana?
Kwanza kabisa kazi yetu ya dancing ina challenge kubwa ambayo mimi ndo naionaga ni challenge kwangu, kuto kuthaminiwa, kwa sababu mtu anaamini wewe ukiingia club unacheza. Mtu unaposema mimi nicheza nimecheza, wanaamini kwamba kucheza it's something fun. Hawachukuli kama serious job. Sasa tukiwa tuna dancers wengi ambao wanakuwa wanafanya vitu for trend, ni kitu ambacho mimi sipendwezi nacho, kwa sababu unaposema mimi ni professional dancer, mimi ni dancer, and then unafanya vitu ambavyo vipo tofauti na maadili ya dancer, inakuwa ipo tofauti. Tuna let's say una twerk, inabidi tujue wewe ni twerk dancer, lakini hata twerk dancers wanakuaga na professional, yani wanajua jinsi gani ya kufanya kazi. So I would say wasifanye vitu kwa ajili ya trending. Trending zinaendaga na kupita, utaenda utajulikana, but watu watakusahau. Haya, ushaonyesha let's say mwili wako mzima, nani atakuthamini? Nani atakupa thamani ukiwa unaenda kwenye hiyo path? Like nakumbuka mimi zamani pia maybe nilikuwa nafanya movement ambazo kidogo ni za kike. Nilikuwa nafanya kwa kujifunza, kwa sababu mimi pia napenda kufanya movement za kike zaidi, lakini baadaye inafika certain level inabidi uchange, kwa sababu let's say unafundisha watoto, watoto wanakuja kwenye page yako wanakuona you are twerking. Ndio maana hata twerking mtu hauingii kwenye twerking classes kama you are under age. So inabidi tupunguze kufanya vitu kwa kutrend. Tuwe tuna focus sana na vitu ambavyo vitaishi na vitatuheshimisha sisi kama dancers. Kwa sababu pia kazi yetu ina changamoto ya kutothaminika, like watu wanaona ni kitu cha kawaida.
Okay. Sawa, nafikiri ni somo kubwa sana. Kuna siku sikumbuki vizuri hili tukio, lakini ni kwamba ni kama ulikuwa mtaani kwako, palikuwa pana shida hivi na majirani sijui nini hivi, ilishiaje ile, na kwa ambaye hajui ilikuwaje, labda kidogo.
Iliisha tu kwa sababu hiyo ni watu tu ambao walikuwa wametoka kwenye kunywa starehe, walilewa wakawa, unajua tena mtu akiwa kwenye pombe amelewa hajui anafanya nini. So kilichotokea mimi nilienda kuripoti. Nilivyo report, so nilivyo report mimi niliripoti kwa sababu ni watu ni majirani. Mimi sikujua kama ni majirani. Wao wananijua, mimi siwajui. So niliwaripoti, nikawa na ile evidence nikaiweka kwenye mtandao. And niliweka purposely kwa sababu usimwattack tu mtu kwa sababu unamjua. Unajua sometimes mtu anaweza kukuattack tu kwa sababu wewe ni mtu fulani, anakuwa na image kwamba mtu fulani anadharau ana nini. Sikuwa na dharau, like ilikuwa ni instance ambayo imetokea tu, ni kuelewana. Lakini kwa kuwa tayari mtu yuko high tempo, wewe uko chini, anafanya chochote kile. So niliweka ili mradi wengine wasifanye vitu kama hivyo, kwa sababu wakati wananiattack, ah, usi Angel Nyigu huyu. Usi Angel Nyigu huyu. Kifupi sijui kimfanyaje. So mimi niwashtaki, nilivyopost ile hiyo hakusema chochote, but nilivyopost ndo wakaenda serikali za mitaa, kwa sababu mimi niliwaambia siwezi kufuta post kwa sababu nyinyi mlikuwepo wapi the whole day? Masaa siku nzima imeisha, hamjaja kusema oh, tusamee tumekosa. Siku nzima imepita mpaka nimepost na mnakuja kuniomba msamaha. Wakaja na mjumbe tukasuluhisha, kwa sababu mjumbe mimi mtaani kwangu tunaheshimiana. Wakaja tukasuluhisha and that's it.
Nilikuwa napitia mtandaoni, sikumbuki ilikuwa ni wakati gani, lakini kuna dancer moja nilimuona akawa anasema dream yake anatamani kucheza kwa baadhi ya wasanii wakubwa Marekani, akawa anawataja pale kina Chris Brown nani.
Ushacheza kwa wasanii wengi sana hapa nyumbani wakubwa kabisa nini, pengine unatamani kwa mastaa nje ya Bongo labda huko USA nani?
Yeah, of course natamani. Mi sio sikogo pick sana. Sinaga favorite people. Nawapenda watu wengi. Hata kwenye chakula sinaga favorite. So inakuwaga hard sana kupick. But mi natamani kufanya, like napenda kufanya kazi na wasanii ambao wanapenda dancing. Let's say mfano kina Chris Brown, Beyonce, hao ndio watu ambao napenda kufanya nao kazi. So ningependa kufanya kazi na msanii yoyote kutoka nje ya nchi kwa sababu nahitaji hiyo fan base pia. Yeah.
Naamini nafasi ya Chris ikitokea utavunja sana.
Aha, lazima. Lazima kwa sababu nimeona siku hizi anatumia Afro dance. Ehe, nitavunja sana. Nitaenda kimimi.
Sema sio mbaya kwa sababu ma DM nini, kwani kuna shida? Au kutumia njia fulani pia, unajua kuna sometimes pia ni bahati kama hizo inabidi uzifate.
Mpaka niende kwa DM. Yeah, you never know, maybe next year nitashuka mjini USA. You know, tour yangu mimi pia nimeweza kufanya connection na watu ambao wako tofauti na Europe. So I hope so, maybe nitapata, maybe sio Chris Brown, labda mtu mwingine. That's it.
Sawa. La mwisho Angel, sijajua unaamini pengine mahusiano yako yakiwa hadharani yanaweza kuharibu kazi yako?
Na I feel like muda bado, mi bado sio kwamba ndo mkubwa hivyo kusema sasa hivi inabidi nianze kuentertain mahusiano, because sijui nimeandikiwa nani kwenye maisha yangu, alafu ndo naenda ku turn 24, naingia 24, alafu nianze kuelezea mahusiano yangu. I feel like muda sio sahihi kwangu mimi wa kuanza kuelezea mahusiano, but it is what it is.
Ni kama unaweka mazingira pengine magumu ya wanaume kukuogopa, uione hiyo?
Ni sawa, lakini mimi napenda mitandao ya kijamii iwe imefocus sana na kazi yangu, kwa sababu unapoweka mahusiano tayari watu wana kitu kingine, na watu wanapenda udaku sana, watasahau kazi, wanaanza kufuata mahusiano, which is mimi ni kitu ambacho nakipinga sana. Nataka tu watu waijue sehemu ndogo sana ya maisha yangu, lakini sehemu kubwa ya sanaa yangu hiyo tu. Mahusiano bado kwanza, pengine nitampata mwenza, tuwezi kujificha ficha, nitamfichaje? So but now bado.
Hujampata bado.
Maybe yes, maybe no, I don't know, lakini siko tayari kuweka mahusiano yangu public.
Sema kwamba penzi ni kikohozi. Utaficha ficha, ipo siku utabanja tu, tutasikia mlio.
Yeah, I wish, but maybe iwe baada ya miaka 2 au 3 mbele.
Sawa. Cha mwisho kwa wazazi ambao pengine wana watoto wanataka kujifunza kucheza kwa hapa mjini Dar, ambao pia kwa mikoani, hiyo huduma unawapaje mabinti zao na vijana wao?
Mi ningependa kuambia kwamba wa support watoto wao walete. Mimi nina class ambayo nafundisha age zote, watoto na watu wazima, wakubwa, ni open level, kila mtu anaruhusiwa kwenda. So mimi ningependa kuwakaribisha wa support watoto wao, tunahitaji hiyo support. Yes.
Sawa, hongera sana.
Asante sana. Asante.
Poa.